Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwa Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameongea, amefanyiwa interview pale Wasafi na ameweza kuongea kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea siku ya juzi, tukio baya chafu la yule binti mdogo kuweza kufanyiwa vitendo vya kikatili kweli kweli na watu zaidi na watu watano, kitu ambacho kiukweli kimesikitisha watu wengi sana na watu mastaa, serikali kwa ujumla imeweza kukemea sana na hilo swala. Sasa Zuchu ameweza kusema hivi.
Wamekamatwa. Tunaomba tuoneshwe kama wanapelekwa kizimbani. Tunaomba tuoneshwe haki inavyotendeka ili sakata hili likawe fundisho kwa wote wenye vitendo hivyo na wote wanao hata tazamia kutaka kufanya vitendo kama hivyo. Huo ndo mchango wangu kwenye hili, lakini kikubwa naomba nitoe pole kwa binti mwenzetu na ninamwambia kabisa asimame kutetea haki zake, asiogope. Tuko nyuma yake, tutamsapoti, tutamchangia, tutamweka kama sauti ya kukemea vikali unyanyasaji wa kijinsia. Yeye sio victim, yeye ni survivor na yeye ni jasiri, na Mungu alitaka kumtumia yeye kama fundisho kwa wengine. Kwa hiyo asiogope, na aliko kokote asitetereke, ajue wanawake wenzake tuko nyuma yake. Vitendo alivyofanyiwa haikuwa haki yake, na haki yake inasimamiwa na sio tu wananchi, lakini tumeona mpaka serikali imeshaanza kureact. Kwa hiyo kokote aliko akae na amani, ajue kuna watu wanampambania na kuna watu wanamsupport, na tuko tayari kuwa nyuma yake, asiogope.
So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu aliweza kuzungumza. Komenti za watu ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu mstari umenyoka, ili kwamba Zuchu mstari umenyoka ili nafsi zirizike, tuone kila wanavyoenda kwenye kesi hao jamaa na huyo mama kapteni wote, lakini hapa inaonyesha kwamba labda kamateni wote, kwa sababu kwamba mimi niko pamoja na Zuchu, yani kweli tunaomba tuoneshwe kweli hao watu wamechukuliwa sheria. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli ni swala la unyama zaidi ya unyama, ni vizuri hawa watu wachukuliwe hatua kali za kisheria. Huyu akaja akasema kwamba na wasifungwe jamani, naomba wauawe kabisa cause watakaa miaka 30 watarudi tena kulawiti wengine. Watakaa jela maisha, watakula chakula chetu cha nchi bure kabisa. Mimi naomba hawa watu wafe. So huyu hapa anasema wakifungwa miaka 30 wakatoka watakuja kulawiti watu wengine, na wakikaa jela watakula chakula cha bure. So huyu hapa anaomba ushauri wake ni wafungwe. Huyu akaja akasema kweli hata mimi nimejisikia vibaya sana, yani acha tu. Alafu kuna lile lingine na mijino yake kama ngiri linachekelea tu, kwa sababu kwamba alichoongea Zuchu ni sawa sawa. Maneno mazuri sana, na sio Zuchu tu, wasanii wote maarufu wote, pazeni sauti jamani, hii haikubariki, tunataka haki ya huyu binti jamani, justice for her. Yakaja akasema kwamba kwani mwenyewe aliyebakwa anasemaje? Jamani. Yakaja akasema pia kwamba anasema uende kuwa tafuta wabakaji hao ili serikali ije iwachukulie hatua. Kwa sababu kwamba kila nikikumbuka walimnyima maji naishiwa nguvu. Yakaja akasema kwa nini wasinge mfanyia ex wangu jamani. Yakaja akasema kwamba jamani tuoneshwe hao wabakaji tuwe na amani. Yakaja akasema kwamba watupe tu wananchi tudili nao sisi. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mademu mieyusho sana hapo, kwamba mademu mieyusho sana hapo kalidanganywa aliendaje?
Yakaja akasema pia kwamba ni mwanamke mwenzangu, lakini kabla hajafanyiwa hivyo ilikuwa kuna muda wanajibu jeuri hawa michepuko jamani, mi naona hapo both team to score. Yakaja akasema kwamba pia hii inaitwa usiyefunzwa na mamaye au funzwa na ulimwengu. Ndio hii ukuta wazazi wake walikuwa wanamwambia ila yeye hakusikia. Ila tujifunze kitu hapa, tusiolewe tuache wanaume, kwamba tusiolewe tuache wanaume au waume za watu, na huyo mwanamke tumuone jamani. Yakaja akasema pia kwamba wapi, labda kama sio Tanzania hivi kuna mtu ana picha ya hao mabwana wakiwa wamekamatwa, chezea polisi wewe hapo, kesi wamempa. Yakaja akasema pia kwamba ukweli hawa askari wana okay. Hapa watu jamani, naruka hizi comment kwa sababu kuna comment zingine chonganishi hapa. Yakaja akasema kwamba umechelewa kuomba, ulikuwa wapi siku zote hizi? Kesi ina zaidi ya wiki sasa, wewe ulikuwa wapi kutoa ya moyoni? Yakaja akasema kwamba ila inauma sana hiyo, hata yani hata maji wakamnyima, warai angekuwa ndugu yangu ninge revenge, maana huo ukiwapeleka au ukiwapeleka jela haitoshi, ningeua kabisa jitu kudadeki. Yakasema kwamba halafu ubakaji sio wa miaka 30. Wewe imagine wakamnyima maji kweli, sheria iangalie kwa kweli kwenye hili. Yakaja akasema ila watoto waambiwe ukweli, mume wa mtu ni sumu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema kwamba hichi ambacho amekifanya sio sawa kabisa, lakini kwa upande mmoja au mwingine hili jambo likawe funzo kwa hawa mabinti wanaopenda kutembea na waume za watu, waheshimu ndoa za watu, wajiheshimu na wao pia.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.